Mtazamaji, miili 11 imefukuliwa leo huko Shakahola, kaunti ya Kilifi, huku mwingine ukipatikana kichakani kwa kile kinachokisiwa kuwa ni mfungo hadi kufa. Kufikia sasa idadi ya maafa ni 145. Mwanahabari wetu Kevin Mutai pia alizungumza na mwanamke aliyeanzisha kanisa na Paul Mackenzie, na hii hapa taarifa yake.
Tulikutana na Ruth Kahindi kijijini Kanagoni, kaunti ya Kilifi, ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa dhehebu la Good News International. Kahindi anasema aliasi kanisa hilo baada ya Mackenzie kuanza mafunzo ya itikadi za kupotosha.
Akaleta hii habari ya kuwa elimu ni dhambi.
Anadai aliwaacha zaidi ya wafuasi 200,000 wakiwa na Mackenzie.
Tukasikia wameenda huko Chakama, kuna mchungaji amenunua ekari hizo nyingi zenyewe na amegawanyia washirika wake.
Ruth ana majonzi ya kuangamia kwa mwanawe wa kike Mary Smart, wajukuu 6 na vitukuu wawili ambao hadi sasa hawajapatikana. Amepeana sampuli za DNA angalau kubaini iwapo ni miongoni mwa wafu waliofukuliwa au kuna maoni ya kuwapata.
Hata nyumba yake aliuza hapo alipokuwa, wakachukua pesa wakaenda wakampa Mackenzie.
Anasema mwanawe aliolewa na naibu wake Mackenzie anayejulikana kama Smart Mwakalama, ambaye alikamatwa alipompelekea chakula mhubiri huyo tata katika kituo cha polisi cha Malindi. Kufikia sasa ni mume wa mjukuu wake pekee ndiye ameokolewa na anaendelea kupokea matibabu.
Hapo juzi tulipotoka huko kwa kuchukuliwa vipimo, tukapitia humo wodini, tukamuona, hata akanijibu, "Ah, nyanya, hujambo?" Tukasalimiana, kamwambia pole, Mungu atazidi kukupa maisha. Sasa huyo ambaye ni mkwe wa Mary ndiye ambaye alimwambia msichana wangu ya kwamba bibi yangu na watoto wangu wote wamekufa, hata ilikuwa baki mimi. Na Smart nayo ukimuuliza haelezi mambo ya bibi yake na watoto wake. Sasa hatujui ni wale ambao walizikwa kaburi moja watu 7 8, hatujui.
Idadi ya wafu sasa imefika watu 145.
The search and rescue team has been able to rescue 2 people. Exhumations, the forensic team has been able to exhume 11 bodies, and also we were able to collect 1 body from the forest.
Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Kilifi.